Wa kwanza.
Safi.
Bali kila mwanamume, bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa, iwaibisha kichwa chake.
Aha. Ndio. Aha. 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 Mpe. Kumbe mwanamke anafaa kufunika nini?
Kichwa.
Na ndio wanawake wa Kiislamu unaona kichwa huwa amefunika nini?
Hapana, lakini kuna maandiko inaeleza
Mwanamke ndiye ameambiwa afunike kichwa.
kuna ile kitu inafaa kufunika hiyo kichwa, na ndio iko hapa, ndio najaribu kutafutia.
Haya, wakati unatafuta, hebu patie huyo wa mwisho hapo. Habari gani brother?
Mzuri.
Mimi naitwa Yusuf Wambugu, mzaliwa wa Nyeri, mkazi wa Githurai 45. Uko na swali la kuuliza?
Niko na swali ya kuuliza.
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Karemi.
Kalemi. Uliza swali lako.
Swali ni hii.
Ehe.
Nilisikia Waislamu wakati mtu amewaga inakuanga anafungwa mguu
Ati akioga.
akiaga.
Oh, akiaga. Mũndũ akua. Ĩni.
Atĩ nĩohagwo kũrĩa magũrũ.
Ti magũrũ ohagwo guothe. Magũrũ-inĩ hohagwo, hakohwo moko, kĩongo gĩkohwo, gatigwo kamũcũrĩ harĩa, akoragwo ohetwo wega. Ehe.
Rĩu hau nĩho ngwendaga kũmenya nĩ maandĩko marĩkũ
Ĩ macio, ndũnangĩre ũcio nguonangie.
thĩinĩ wa Biblia nĩ mũndũ kũmenya.
Ĩni.
14. Je, huyu maumbile yenyewe afundisha kwamba mwanamume akiwa na nywele ndefu ni aibu kwake, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari kwake?
Ndio. Ehe. Ndio. Sasa nani alikataa? Si nimekuambia mwanamke hiyo ni fahari kwake kwa bwana yake.
Wacha amalizie, wacha amalizie.
Ndio.
Nasema
Ni makosa mwanamke kunyoa nywele, nayo mwanaume pia kuweka nywele ndefu sio vizuri.
kwa sababu amepewa zile nywele ndefu ili ziwe badala ya mavazi.
Ndio. Ehe.
Amepewa hiyo nywele ndefu iwe
Hiyo ni urembo wake badala ya mavazi.
Maandiko imeeleza aje?
Iwe badala
Amepewa hiyo nywele ndefu iwe badala ya
ya mavazi yake.
Si ndio maandiko imesema?
Imeandikwa hivyo hapo.
Ya. Hiyo nywele ya mwanamke hiyo ndefu amepewa iwe ya kumfunika kama mavazi.
Kabla nikuje nirudi kwako, hebu nijibu swali la huyu. Wapi hapo katika Biblia? 11:44 kitabu cha Yohana
11 11:44.
44. Hii mambo ya kufunga fungwa, anafungwa sada, yani anafungwa. Akoragwo akiohwo na tama, gitambaya kia white.
Yohana 11:44.
Anza 41.
41.
Ndio.
Basi wakaliondoa lile jiwe.
Ndio. Basi wakaliondoa lile jiwe.
Yesu akainua macho yake juu,
Yesu akainua macho yake juu.
akasema, Baba,
Yesu anaomba, ahoyaga ahingũrĩtie maitho arorete igũrũ. Nayo oyaga ũhingĩte maitho ũrutĩte kũ? Yaani hao wanaombaga wanafunga macho. Yesu akiomba Mungu anatazama juu, macho amekodoa kodo kodo. Akamwambia Baba, teremka chini.
Nakushukuru kwa kuwa umenisikia,
Aha. Nakushukuru kwa kuwa umenisikia,
nami nalijua kuwa wewe
nami najua ya kuwa wewe unanisikia siku zote,
wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu
lakini kwa ajili ya mkutano huu
wanaohudhuriwa nalisema haya,
na unaohudhuria nalisema haya,
ili wapate kusadiki kwamba
ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma.
ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo,
Na Yesu akisha kusema hayo,
akalia kwa sauti kuu, njoo huku nje.
Lazaro, njoo huku nje.
Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso.
Ehe. Ehe. Mpe. Kumbe alikuwa anafungwa kila mahala, miguuni, kama vile Waislamu wanafungwa kwa miguu, kwa mikono, mpaka kwa ki. Umeona hiyo?
Nimeona.
Na hata Yesu kwa mujibu wenyu kama kafa, anasemekana alifungwa hivyo hivyo. Mpe huyo maiki. Msomaji upo? 27:50 Luka.
27:50 Luka.
Ehe.
27.
Ni Luka ama Mathayo?
Mathayo.
27:50.
27:50.
Ndio.
Inasema hivi.
Inasema nini?
27:50.
Aha.
Mathayo.
Aha.
Inasema naye Yesu akisha kupaza sauti tena.
Ndio. Twende 50 na ngapi? Twende 27:50 Luka.
27:50.
Tumia Luka.
27
50 Luka.
27:50 kitabu cha Luka. Bado mwalimu.
Rudi Mathayo 27:57.
27:57.
Nataka Yusufu Arimathea.
Inasema
Aha.
hata ilipokuwa jioni,
Hata ilipokuwa jioni,
akafika mtu tajiri wa Arimathaya,
akafika mtu tajiri wa Arimathea, jina lake Yusufu, Aha.
jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Mtu huyo alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu.
Alimwendea Pilato akamuomba Yesu mwili wa Yesu.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
Yusufu akatoa mwili, akauzunga katika sanda ya kitani safi.
Aha. Aha. Mpe. Pia mwili wa Yesu ulifungwa na nini? Sada. Sawa. Lakini wewe ukifa, mchango utafanywa hapa Githurai, ununuliwe suti, saa, simu, sanduku, kabati, utupwe ndani, ufunikiwe pale, ipigiliwe misumari. Hiyo mlitoa wapi?
Hapa
Umeona hiyo? Hussein, naomba uende kwa meza ya usomaji kidogo.
Nimekubali.
Usiondoke. Kuna kijana anataka kuja kukusalimia hapa. Anaitwa Ustadh Saidi Mwirigi Mkwalkwal Alaptisa. Dharura kidogo tu.
Mambo vipi?
Msikilize, huyu ndiye mzee wa kundi na ni kijana.
Haya, sawa. Ndugu, niangalie mimi upande huu. Habari gani?
Mzuri.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Uko pamoja nami.
Sasa unaitwa nani vile?
Naitwa Karemi.
Unaitwa Karemi. Karemi, mwalimu amekufundisha vizuri kabisa. Uko na swali lingine?
Sina swali lingine.
Hauna swali lingine? Unaonaje leo na mimi nikuulize swali? Swali kidogo tu, si ngumu.
Niulize.
Nikuulize, wewe unafuata dini gani? Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Kwa saa hii hakuna mahali naendanga.
Kwa saa hii hakuna mahali unaendaga. Unaonaje ukifuata Uislamu uwe Muislamu? Nakukaribisha katika Uislamu. Uwe Muislamu kama Bwana Yesu. Karemi? Nataka uwe Muislamu kama Bwana Yesu, wasemaje? Yesu namwamini.
Kwa wakati huu ninashindwa. Sababu mimi nikiangalia kwa Biblia hivi, nikijaribu kuchunguza vizuri naona hii kanisa ya Saturday,
Kanisa ya Saturday wa Sabato hao.
One hiyo Sabato ndio naonaga watu wakifuata hiyo. Hiyo naonaga ni ndio ya ukweli.
Wewe unaonaga Saturday ndio ya ukweli.
Sababu nikiangalia Jumapili, kwa maandiko inaambiwangwa hiyo ndio siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Jumapili ndio siku ya kwanza.
Naam.
Ya wiki. Sasa ukihesabu hivyo, unakuta Saturday ndio siku ya saba.
Saturday ndio siku ya saba.
Ndio siku ya saba.
Hebu mpatie mwalimu maiki. Mwalimu, Wakorintho wa kwanza 15:34.
Ninayo. Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 15:34.
Wacha tumfundishe Karemi kidogo kitambo mwalimu aje.
Aya safi inasema, tumieni akili. Tumieni akili ipasavyo.
kama Mpe maiki. Ndugu yangu, Biblia inasema tutumie nini?
Akili.
Kama
Ipasavyo.
Nikisema moja, hiyo ni siku ngapi? Nikisema mosi, mosi ni siku ngapi? Ni siku ya ngapi? Mosi ni moja ama ni ngapi? Ama hujui?
Hapo sijui.
Haujui. Tuanze kuhesabu. Tuanzie Monday, sawa? Tuanze na Monday. Monday si unajua?
Monday naijua.
Kwa Kiswahili ni Juma?
Ni Jumatatu.
Ni Jumatatu, sawa?
Lakini
Tunaanza kuhesabu, ngoja Karemi, tunahesabu. Monday ni Jumatatu, sawa? Inasema ni siku ya tatu, sawa? Tuesday ni juma ngapi? Jumanne, sawa? Yaani siku ya nne. Karemi, tuko pamoja? Ama umezimia?
Bado upo?
Karemi upo?
Nasikia tu.
Jumanne inakuwa siku ya ngapi? Siku ya nne. Tunahesabu masiku. Jumatano siku ya ngapi? Ya tano, sawa? Alhamisi siku ya ngapi? Ya sita. Ijumaa siku ya ngapi? Inakuwa ni siku ya ngapi? Karemi, inakuwa siku ya ngapi? Ya saba, sawa?
Ijumaa ni siku gani?
Friday.
Oh, Friday. Friday unasema ni siku ya saba.
Tukihesabu kwa Kiswahili.
Haya, na hebu niambie. Kwa hii Biblia, mimi najuaga kuna maandiko lakini sikumbuki iko wapi.
Naam.
Inasemanga Jumapili ndio siku ya kwanza ya wiki.
Jumapili ndio siku ya kwanza ya wiki.
Ya wiki.
Wewe mwenyewe ukitumia akili yako umeniambia juma ngapi?
Jumapili.
Juma ni nini? Ukisikia juma ni siku, sawa? Karemi, sijui kama tunaelewana ama Kiswahili changu kigumu. Juma ni siku, sawa? Pili inamaanisha juma pili, siku ya pili, sawa? Tunaingia Jumatatu, siku ya tatu, Jumanne siku ya nne, Jumatano siku ya tano, Alhamisi siku ya sita, Ijumaa siku ya saba. Turudi nyuma, umesema wewe unaamini wale wanaoenda siku ya Sabato, sawa? Huyu Bwana Yesu unamwamini? Bwana Yesu unamwamini?
Namwamini.
Na Yesu alikuwa anaenda Sabato?
Alikuwa anaenda Sabato.
Na akienda katika Sabato zake alikuwa anaingia nyumba gani katika ibada? Alikuwa anaingia katika kanisa ama msikiti ama alikuwa haingii popote?
Hapo sijui, lakini alikuwa anaenda Sabato.
Alikuwa anaenda Sabato. Mwalimu, Luka 4:20, Luka 4:16.
Na kama alikuwa anaenda Sabato,
Ndio nataka nikufundishe kitu hapo.
Kama alikuwa anaenda Sabato, watu si wanafaa kufuata Yesu wakuwa wanaenda Sabato?
Sabato ni dini ama ni siku?
Sabato ni ile siku Yesu yeye aliamua.
Siku ile Yesu alifanya nini?
Alichagua.
Alichagua, sawa?
Ndio watu wakuwe wakishiriki hiyo siku.
Karemi, naona tunaingia pamoja. Kwa hiyo ikiwa mtu siku ya Sabato anaingia kanisani, huyo atakuwa dini gani?
Ya Kristo.
Ya Kikristo, sawa?
Ya Yesu, ya Yesu.
Ya Kikristo, sawa?
Ukienda siku ya Sabato, wewe uko kwa dini ya Yesu.
Kabisa uko katika dini ya Yesu, sawa? Mfano nakupatia kidogo. Ukiona mtu anaingia kanisani anakuwa dini gani? Mtu anaingia kanisani anakuwa wa dini gani? Karemi.
Kristo.
Mtu akiingia kanisani anakuwa dini gani? La.
Ya Yesu.
Ya Yesu. Mtu akiingia kanisani ni Muislamu ama ni Mkristo? Karemi, network yake ina mtihani.
Kristo.
Hau ndiranyita ũrĩa aroria na Gĩkũyũ.
Mũndũ aingĩra kanitha-inĩ akoragwo wa ndini ĩrĩkũ?
Ĩrĩkũ?
Mũithĩramu kana Mũkristiano?
Nĩguo ndĩrauga mũndũ arĩkia kũingĩra kanitha-inĩ mũhonoku.
Wacha nikupatie Shoro FM.
Mũndũ arĩkia kũingĩra kanitha-inĩ mũhonoku rĩ, angĩkorwo arathiĩ kanitha Mũthenya ũcio wa Saturday rĩ.
Sawa sawa, Gũtirĩ na waru, igua haha.
Ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ aithĩramu kana Akristo maingĩraga kanitha? Nĩ a maingĩraga kanitha, nĩ aithĩramu kana nĩ Akristo?
Nĩ aithĩramu.
Aithĩramu mathiaga kanitha?
Ĩ, na Kristo.
Ũrĩ wona mũithĩramu kanitha-inĩ wanyu?
Andũ arĩa matathiaga kanitha-inĩ rĩ,
Ndĩroria atĩrĩrĩ, Aithĩramu mathiaga mũthigiti.
nĩ Jumamothi.
Twĩ hamwe? Twĩ hamwe?
Ĩ.
Na Akristo makaingĩra kũ?
Kanitha.
Koguo mũithĩramu akaingĩra thĩinĩ wa mũthigiti, sawa? Mũkristo akaingĩra kanitha. Jesu tuona aingĩraga kũ?
Aingĩraga thabatũ.
Ahĩti thabatũ, mũthenya wa thabatũ aingĩraga nyũmba yetagwo atĩa?
Jesu athiaga mũthenya wa thabatũ.
Nyũmba ĩtagwo atĩa?
Ta ũrĩa andũ a thabatũ mathiaga.
Nyũmba ĩtagwo atĩa?
Hau ndiũĩ ĩtagwo atĩa.
4:16 Luka.
Haya, safi. 4:16 kitabu ni cha Luka.
Hii ndio shida ya kuzaliwa town.
Ataelewa lakini.
Ndio.
Safi, ninayo inasema.
Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Agĩthiĩ Nazareti, na nĩ hau Nazareti arereirwo,
na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi
na mũthenya wa thabatũ akĩingĩra thĩinĩ wa thinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Ta ũrĩa warĩ mũtugo wake. Mpe. Koguo Jesu mũtugo wake aingĩraga nyũmba yetagwo atĩa?
Thunagogi.
Thinagogi nĩ ũmĩũĩ nĩ ndũ? Nĩũĩ thinagogi nĩ ndũ?
Nĩ kũrĩa andũ mathiaga kũherwo ũhoro wa Ngai, kũiguĩra kiugo kĩa Ngai.
Thikĩrĩria, Bibilia ĩratwĩra nĩ kũ kũu. Nĩũĩ ona haha nĩ tũrahera andũ kiugo kĩa Ngai, na haha ti thinagogi, haha nĩ flyover-inĩ. Ti handũ hothe haheanagwo kiugo kĩa Ngai thinagogi. Haha nĩ flyover-inĩ na nĩ tũraheana kiugo. Thikĩrĩria maandĩko.
Haya, hii hapa maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
Ndio.
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Thinagogi Nĩ mũthigiti wa Ayahudi. Mpe. Kumbe sinagogi ni nini? Kumbe nĩ ndũ?
Mũthigiti.
Koguo Jesu aingĩraga kũ?
Mũthigiti.
Arĩa maingĩraga mũthigiti nĩ aithĩramu kana nĩ Akristo?
Nĩ aithĩramu.
Koguo Jesu arĩ ũ? Na nĩkĩo onire ohehetwo o ta ũrĩa mohagwo kĩ?
Arĩ mũithĩramu.
Ĩni, koguo angĩkorwo nĩ wendete Jesu nawe ũtuĩke ũ?
Ũtuĩke mũithĩramu.
Ti niĩ ngĩrĩ mũithĩramu, we ũtuĩke. Ngai, nginya Gĩkũyũ nĩ kĩrarehe thĩna.
No rĩu harĩa hararehe thĩna rĩ,
Ũraria Gĩkũyũ ta kĩa Hamisi.
Harĩa hararehe thĩna rĩ, ona nĩ tũkiuge Jesu arĩ mũithĩramu.
Ti tuge nĩguo kũrĩ.
Ĩ, arĩ mũithĩramu.
Nĩguo.
No mũthenya ũrĩa we athiaga kanitha rĩ, nona
Ndathiaga kanitha mũthenya ũrĩa athiaga mũthigiti.
Ĩ, mũthenya ũcio athiaga mũthigiti ũcio rĩ, nona ta rĩu tiguo inyuĩ mũthiaga tondũ athiaga Saturday.
Athiaga mũthenya ũcio wiki.
Athiaga Saturday.
Nĩ ũrauga ũguo. Jesu ndathiaga mũthenya ũcio wiki, athiaga rĩ na rĩ? Mũrengere ũcio upo.
Nipo baba.
19:18 Yohana.
19:18. Kitabu ni cha Yohana.
Hiyo inahitaji subtitle. Teremka chini.
19:18 hii hapa.
Ndio.
Inasema hivi. Wakamsulubisha huko.
19:18, 18.
Kitabu cha Yohana.
18:19.
Kitabu ni cha Yohana, sio?
Ndio.
Haya, ninayo hii hapa inasema. 19, basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu.
Basi kuhani mkuu akamuuliza Yesu
habari za wanafunzi wake.
Munene akiuria Jesu undu wigie arutwo ake.
Na habari za mafundisho yake.
Na ũhoro wĩgiĩ morutani ma Jesu.
Yesu akamjibu,
Iye Jesu agĩcokia akĩmwĩra,
mimi nimesema na ulimwengu waziwazi.
Niĩ njarĩtie na thĩ itakũhitha ũndũ o wothe, yani amahete ugo, yani kiugo atakũhithĩrĩra andũ othe a thĩ.
Siku zote
Thikũ ciothe
nalifundisha katika sinagogi.
Ndabundithagia thĩinĩ wa thinagogi. Mpe. Koguo Jesu athiaga thinagogi thikũ cio kando na thabatũ, athiaga thikũ cio Na nĩguo na ithuĩ aithĩramu tũthiaga mũthigiti thikũ
Thikũ ciothe.
Thikũ ciothe.
Nginya mũthenya wa thabatũ nĩ tũthiaga kũ?
Na nĩkĩ amũrire mũthenya ũcio wa thabatũ andũ mathiage kuo?
Ahe, ndarĩ amũra. Ona ithuĩ tũthiaga mũthigiti nginya thabatũ. Thabatũ ona ti Jumamosi, we ũtwĩra nĩ Saturday. Gũtirĩ rĩandĩko rĩrauga nĩ Saturday. Na angĩkorwo nĩ Saturday rĩ, yarĩ Saturday, Ngai agĩcenjia. No waigua Jesu nĩ acio, Ngai nĩ acenjirie mũthenya ũcio. Thikĩrĩria maandĩko nguonie Ngai agĩcenjia. Waibrania 4:4, angĩkorwo ũthiaga Saturday ũmenye nĩ yathirire ũhoro wa Saturday. Geria mũno ũthiage onokorwo nĩ Monday. Teremka chini.
Haya, 4:4.
4:4.
Kitabu ni cha Waibrania.
Waibrania 4:4.
Inasema, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi,
Aha. Aha. Nĩ gũkorwo Ngai nĩ agwetete mũthenya wa mũgwanja handũ fulani ũũ. Ehe.
Mungu alistarehe siku ya saba,
Ngai nĩ ahurũkire mũthenya wa mũgwanja,
akaziacha kazi zake zote,
agĩtiga mawĩra make mothe, na hau naho
na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Matikona ũthamaki wa tene na tene.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba
No nĩ gũkorwo kiugo gĩkĩ nĩ gĩtigarĩte atĩ kũrĩ andũ makona ũthamaki ũcio wa tene na tene,
watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani
Aha. arĩa mahunjĩirio ũhoro ũcio wa thabatũ tene
walikosa kuingia
nĩ magire kũingĩra ũthamaki wa tene na tene
kwa sababu ya kuasi kwao.
Nĩ gũkorwo nĩ mabunjire sabatũ, waliasi. Ehe.
Aweka tena siku fulani.
Ngai nĩ araiga mũthenya ũngĩ mpe. Nĩwaigua?
Ĩno nĩ Bibilia ĩrĩkũ?
Nĩ Bibilia, ĩyo nĩ Bibilia. Nĩ ya King James Version, tiga kũũria nĩ ĩrĩkũ. No ĩyo no ĩrĩa ũthomaga kanitha. Nĩ ũbundithio matabundithagio. Haya, patia huyo wa mwisho, naona ana ni bipu bipu. Habari gani?
Nzuri sana.
Lete swali, naona unanibipu. Ndinakwĩra ũthiĩ. Waikara hau nĩ ũgũthomanga. Na kama kuna mwingine mwenye swali pia anaweza enda pale. Wagĩthomo kũhana atĩa? Ũka tũgũthirimithie mani. Tũkũhe kanjũ ũthiage mũthigiti. No ndũrĩaga ngũrũwe we wana mũithĩramu. No rĩu kĩrĩa ũhĩtagia no kwaga gũtawatha. No rĩu okorwo nĩ karemba gaku nĩ wohete wega, ũhana wega biũ biũ biũ, no gakanjũ tũgũkuongerera haha. Ĩni, na atumia anyu nĩ mekĩraga wega. Ĩni, yani wagĩthoma akoragwo atigĩtie handũ hanini tu gũbuata Jesũ mũthigiti. Matiga Matiga kũhũraga kambĩ bara, mahoyagĩre Ngai thĩinĩ wa mũthigiti, bas one ũthamaki wa tene na tene. Haya, anasemaje huyo? Niambie.
Najua umeamini sana msikiti.
Siamini msikiti, naamini Mwenyezi Mungu. Nilikwambia msikiti ni nyumba ya ibada, lakini kuamini tunaamini Mungu.
Aya, kupitia njia gani? Aya, kupitia njia gani?
Ha?
Unaamini Mungu kupitia njia gani?
Mimi sikupitia Qur'ani.
Qur'ani. Na mimi nikiamini Mungu nikipitia Biblia.
Mungu gani sasa?
Niko na shida gani?
Maana Biblia iko na Mungu wengi.
Mungu wa Isaka, Mungu wa Elijah na wa Jacob.
Mungu wako anaitwa nani kwanza? Wacha wewe, hata yule anayenisikiza. Mimi najua kwamba hapa watu hawajui Mungu. Nani anajua Mungu anaitwa nani? Kwa mujibu wa maandiko, ukitoa jina la Mungu, Mungu anaitwa nani? Nakupa 1000 zawadi ya jioni. Nani anajua Mungu anaitwa nani kwa maandiko ya Biblia? Ukitoa jina haswa la Mungu nakupatia shilingi 1000. Sio sifa. Kuna sifa za Mungu na kuna jina la Mungu. Mungu is a title name. Ni kama vile president. President yeyote anaweza. Karibu hapo. Pande hii. Karibu pande. Wewe ushachukua mic na fujo.
Umesema 1000.
1000 ipo. Nataka hivi. Kaa pande hii. Soka pande hii. Hii hapa.
Anaitwa Jehova. Jina lake ni Jehova.
Karibu kidogo tu. Ndio tuthibitishe kama umepata, upate 1000 yako moja hapo.
Nimepata.
Karibu. Hata akitokea mwingine akijibu, karibu. Kuna mwingine anataka kusema majina ya Mungu. Wewe unaenda bila zawadi yako. Kwani unaogopa kiti?
Jehova sio jina la Mungu. Huyu asikae. Wewe hapana. Nataka nidhihirishe kwamba amekosa. Hakuna Mungu anaitwa Jehova. Twende dibaji ya Biblia.
Haya, dibaji ya Biblia hii hapa. Ninayo. Dibaji.
Hajapata. Hakuna Mungu anaitwa Jehova. Gũtirĩ Ngai wĩtagwo Jehova. Jehova ti rĩtwa rĩa Ngai. Sio jina la Mungu. Sikiliza hapo.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Kazi ya kuandika hicho kitabu cha Biblia haikuwa kazi rahisi. Sikiliza Biblia vile imeandikwa.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba hilo jina la Mungu katika Agano la Kale.
Kwa mfano, Ici nĩ cia Mũgĩkũyũ, reke icoke mũhuko Mũgĩkũyũ, alafu ona tarĩ ithako. Teremka chini.
Katika Agano la Kale,
Katika Agano la Kale
litaandikwa Jehova Mwenyezi Mungu.
Kumbe walifikiria kwamba katika Agano la Kale watamuita Mungu nani? Watamuita Mungu Jehova Mwenyezi Mungu
au Bwana Mungu.
Kumbe jina Jehova ni jina la kufanya nini?
La kufikiriwa,
sio jina la Mungu. Nĩgwĩciria mecirie twĩte Ngai ũũ, twĩte Ngai ũũ, wakiuga twandĩke Jehova. Ngai etagwo atĩa ũrĩa ũhoyaga angĩkorwo nĩũĩ kwĩ Ngai? Nikupatie tena, naongeza na kupatia 2000. Yule Mungu unaomba anaitwa nani? Sisi Waislamu tunaabudu Mungu ambaye tunajua mpaka jina lake hasa. Mungu sio jina lake. God is a title name. It's like president ama minister ama senator ama governor. Anyone can be a governor. God is a title name. Chochote kinachoabudiwa kinaitwa Mungu.
Haya.
Ukianza kuabudu ng'ombe itaitwa Mungu. Ukiabudu misimu itaitwa Mungu. So jina halisi la Mungu anaitwa nani? Yule muumbaji
anaitwa mwenye mbingu na nchi.
Hizo ni sifa. Jina lake. Sikiliza 3:13. Usifikirie nauliza swali ambalo halipo katika Biblia. Swali nimeuliza ni swali, yani ni katika mkutano wa CRE. Yani ni test ya CRE. Sikiliza swali linakuja. Namna nimeuliza ndivyo liliulizwa. 3:13.
3:13 kitabu Kutoka.
cha Kutoka.
Safi kabisa. 3:13.
Ndio.
Kitabu ni cha Kutoka.
Siko nje ya maandiko. Nimeuliza swali ndani ya maandiko.
Haya, hii hapa inasema.
Ndio.
Musa akamwambia Mungu.
Musa akamwambia Mungu,
tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli.
Tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia,
na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu.
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu.
Nao wakaniuliza,
nao wana wa Israeli wakaniuliza,
jina lake ni nani?
Jina la huyo Mungu ni nani?
Niwaambie nini?
Hiyo swali. Unaona sasa? Unaona?
Naam.
Alafu hakuna mtu ambaye atakula zawadi. Na wametoa jawabu. Kwa sababu wametoa jawabu wakiwa na huko hawakuja. Ungekuja kama umetoa jawabu lakini imeisha. Hakuna mtu anaweza kula hata dururu.
Offer expired.
Offer expired. Ametoa jibu tena, ametoa jibu nzuri. Kwa sababu pale katika andiko aliitwa Yahweh. Na ndio Yahua, Ilahua. Yani yeye yule. Unaona? Ndivyo aliitwa katika Biblia. Ama mimi niko ambaye niko. Ndivyo aliitwa katika Biblia. Lakini unakuja Jehova, ni wazungu walishindwa kutamka hii jina Yahweh. Wakamuita Jehova. Hakuna jina Jehova katika maandiko. Wayahudi hawajawahi kumuita Mungu Jehova. Ndio unasikia Jehova Nisi, Jehova Jire, Jehova Nyonyi, sijui Jehova nini, hizo hakuna. Mpatie ndugu amevaa maski na hapa ni public.
Wega wa muthungu nĩ irioro inene.
Yakwa nĩ inene. Hello. Tuendelee.
Nauliza kwanza, unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Joho wa Githurai ama Pendo la Wengi.
Unakaa kabisa kuwa pendo la wengi. Mimi mwenyewe nimekupenda tu na hizo ndevu zako.
Si ndio namna hiyo?
Unakaa Muislamu straight forward. Yaani vile umetoa hiyo maski nikaona Muislamu mimi.
Kitu kama hiyo.
Hauwezi chukiwa wewe.
Si namna hiyo?
Unaweza kuwa na swali la kuuliza Waislamu.
Naweza kuwa nalo lakini sio kwa sasa, lakini naweza uliza tu.
Wewe uliza.
Na sio vita ama chuki. Niulize. Hii vita ya Muislamu ama katika dini ya Uislamu, nasikia kuna vita inaitwa jihad.
Ndio.
What is the meaning of the word jihad in katika Uislamu?
Jihad ina tafsiri nyingi sana.
Ndio nataka unielezee nipate kuelewa.
Ndio nakueleza sasa maana.
Safi.
Tafsiri ya jihad ni ijtihada. Yaani kujitahidi. Unaona? Ukitoka ukienda, kama wewe unaonekana ni dereva. Ukitoka kwako asubuhi, umeshika matatu, unaenda kutafuta riziki yako ya halali, hiyo ni jihad. Unamwaga jasho, unajitahidi kutafutia familia yako, hiyo inaitwa jihad.
Ni katika kamusi nauliza.
Mkulima akienda subiri, wewe umeuliza.
Sawa.
Mkulima akienda shamba kwake kulima, that is jihad. Ile wewe unataka sana ni ile ya mapanga, si ndio? Na magumu. Mpe huyo maiki.
Sawa.
Naam.
3:6 Yoeli ama Amosi, na sijui ni Amosi ama ni Yoeli 3:6.
Kitabu.
Maandiko haya hata tuliyafutaka kwa akili.
Naam. Maandiko ya zamani kweli.
Unasikia hata Yoshua alimuomba Mungu siku moja, Mungu asimamishe jua ili Yoshua amalizane na wale adui zake wote. Ilikuweko. Ndio.
Tena tarumbeta itapigwa. Amosi, niko Amosi 3:6.
3:6, 3:9.
3:9. Tangazeni habari katika majumba ya Ashdodi na katika manyumba ya nchi ya Misri, mkaseme kusanyikeni juu ya milima ya Samaria.
Ndio. Andiko limenitoka hapo. Nasema takaseni vita.
Yoeli. Oh.
Kuna andiko hapo linasema tangazeni haya katika mataifa. Takaseni.
Aha, hii hapa ni 3:9, kitabu ni cha Yoeli.
Ngapi? Ndio.
Naam, inasema tangazeni haya katika mataifa,
Tangazeni haya katika mataifa.
takaseni vita.
Mpe. Kwa mujibu wa Biblia, kumbe katika Biblia kabla hata Qur'ani kuja kulikuwa na aya ilikuwa inasema tutakase nini?
Vita.
Kutakasa unajua ni kufanya nini? To make it
Holy. Yeye yenyewe. To make it holy.
tufanye vita kuwa
Takatifu.
hiyo Biblia. So ilikuweko hiyo, pia ni aina moja inaitwa jihad.
Jihad.
Lakini hauwezi pigana na mtu ambaye hapigani nawe, ni makosa. Na mtu hana silaha. Ilikuwa vita wakati inapigano za mazile, ilikuwa ni on the battleground. Tuko pamoja?
Kama vile Ukraine na Russia.
Mnakutana kiwanjani, jeshi hili na jeshi lile, raia haulizwi. Mzee katika vita ambazo alipigana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni marufuku kuua mtoto, mama, mtu mzee na kuharibu vitu, mali, kama kukata miti, kuua wanyama, ilikuwa ni haramu, haifanywi hivyo.
Mama.
Vita ilikuwa ni vita, vita ukisikia vita inakuwa on the battleground, hapa kwa hapa, wanaume waonane, sio hiyo ya kuja kuingia kwa Nissan uko na bomu unalipuka, hiyo hapana.
Oh, nakuelewa.
Umenielewa? So vita ni kama saa hii kwako kukija watu wanakuja kukuibia ndani ya nyumba yako, utafanya nini?
Nitang'ang'ana na wao.
Utang'ang'ana nao hapo, hata ukifa, that is holy
Jihad.
Kwa sababu wewe umepambana ukilinda nini?
Familia
Hivyo ndivyo inakuaga. Lakini hii ambayo tunaona ulimwenguni, hiyo ni kinyume na mafundisho ya Uislamu.
ya Russia na Ukraine.
Hata hiyo ya Russia na Ukraine nayo, hiyo achana nayo. Ndio tunasema Hizi vitu hawezi singizia dini fulani ama watu fulani. Si unaona kama Russia ni Waislamu? Sio Waislamu. Ukraine sio Waislamu, lakini wanapigana. Unaona?
Okay, niulize swali lingine.
Isipokuwa kuna ingine sasa ya ukola ukola kama zile zingine. Ehe.
Niulize swali lingine katika dini ya Uislamu.
Ndio.
Kama vile sisi Wakristo tunaamini mambo ya kitabu cha Revelation, Ufunuo.
Ehe. Ndio.
Na sijui kama unaelewa Ufunuo ni nini kulingana na dini ya Kiislamu.
Mimi najua unazungumzia Revelation, mambo ambayo yatatokea.
Sasa katika dini ya Uislamu kuna mambo kama haya, nyinyi kama Waislamu mnaamini ama ni sisi wa Wakristo na hapo sasa?
Tena sana sana katika Uislamu tunaamini kwamba kuna dalili kubwa 10 za kukaribia kufika kiyama.
Siku ya kiyama.
Kabla ya kiyama hapa duniani, kabla ya kusimama kiyama, zinazoonesha kiyama kiko karibu. Kuna dalili kubwa 10. Wacha hizi dogo dogo ambazo zimetokea. Dogo zimetokea ni za ufunuo.
Na uniandikie hapo nipate kuelewa.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia mojawapo wa dalili dogo dogo za kukaribia kiyama ni wanawake kuwa wengi kuliko wanaume, kama siku hizi.
Kama siku hizi
Ya pili, zinaa, usherati kukithiri katika dunia. Watu watacheza goma, Makeoya wanacheza mpaka mahala kama hapa. Yule ambaye atakaye mzuri, atakaye kuwa mbora, anawaambia we, tigeni kwioera, kai mutangithie mwihithahithe na haria. Imetokea haijatokea?
Ishatokea.
Hizo ni dalili dogo dogo. Sasa kuna dalili 10 kubwa Mtume amezinena. Moja, jua hutoka pande gani?
East.
Itatoka west to east. Hiyo that is the first alama ya kwanza ya kukaribia kiama. Jua litatoka west likielekea east. Wakati huo basi jua kwamba milango ya toba imefungwa. Dalili nyingine ya kiama, kuja kwa Bwana Yesu duniani. Yesu alipaa juu mbinguni, lazima arudi duniani. Kuja Yesu ni dalili mojawapo ya kiama.
Ati hebu rudi hapo.
Lakini dalili ya kwanza ni jua kutoka west to east.
Ya pili ni mambo ya uzinaa
Ya pili si kuja kwa Yesu. Ya pili.
na uwezo
Ya pili ni kuja kwa Antichrist.
mpinga Kristo.
Anajulikana kama Dajjal. Waislamu wanamuita Dajjal, ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, mimi nitawaambia jambo ambalo hamkuelezwa na mtume yeyote kuhusiana na huyu Antichrist. Mtume anasema alama yake atakuwa na jicho moja. Tena huyu Antichrist atakuwa na maneno yanasomeka katika kipaji cha uso yake, maneno ya Kiarabu ambayo ni kafiri. Yani atakuwa na neno la Kiarabu hapa, kila Muislamu atajua huyu ni kafiri, huyo Antichrist. Atakuwa na neno linasomeka kafiri, yani ni kafiri. Tena kuna mwingine anatarajiwa kuja kabla ya Yesu, anaitwa Ahmad. Huyu ni mmoja wa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaitwa Imam Ahmad. Hizi ninazozungumzia hapa, Muislamu ukizitaka unazipata katika tafsiri ya Qasasul Anbiya. Kitabu kinaitwa The Story of the Prophets. Google katika Qur'an, katika Google pia unaweza pata, kuna cha Kizungu na kuna cha Kiarabu. Pia atatoka mnyama kutoka ardhini, anaitwa Dabbatul Ardh. Huyu mnyama atakuwa na fimbo ya Nabii Musa na atakuwa na pete ya Nabii Suleimani. Atapiga muhuri kila asi kwa fimbo ya Nabii Musa, na wale wema atawapiga muhuri kwa pete ya Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam.
Kisha kuna dalili nyingine ya kuja Gog wa Magog. Unawajua hao? Waislamu wanasema Juj wa Majuj. Hawa ni watoto wanasemekana kuwa ni katika kizazi cha Nabii Nuhu. Hawa wanakula paka chuma, wanatafuna kila kitu. Wakiona gari kama hii wanaitafuna tafuna, wanakula, wanamaliza. Wamefungiwa sehemu moja, walifungiwa na jamaa moja, wengine wanamuita Alexander the Great, lakini Waislamu wanamjua kama Dhulkarnain. Dhulkarnain huyu ni mmoja wa wajamaa wema, alitengeneza wall akafungia hawa Gugu wa Magugu kwa sababu walikuwa wakifanya fisadi katika ardhi. Hawa watakula miti, watamwaga damu, watafanya fisadi kubwa, na ndio Yesu ataomba Mwenyezi Mungu awaangamize Juju wa Majuju. Baada ya kufanya fisadi kubwa katika ardhi, watatokea hao Juju wa Majuju. Yesu mwenyewe kuja kwake anakuja kumwangamiza huyo Antichrist. Wathesalonike 4:2.
Wathesalonike
Wathesalonike wa pili 2:4 nadhani.
Aya, Wathesalonike wa pili 2:4.
2:4. Ehe.
Ninayo hii hapa inasema 2:4.
Ndio. Wathesalonike wa pili.
Inasema yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila.
Ndio. Ehe. Umesoma mbili mbili ngapi?
2:4.
Anza 2:2.
2:2 hii hapa inasema kwamba msifadhaishwe.
Ehe. Aha, 2:3.
2:3 hii hapa.
Anza 3. Ehe.
Inasema mtu awaye yote asiwadanganye.
Ehe. Mnaambiwa hapa maneno yako wazi, huu ni ufunuo. Mtu awaye yote asiwadanganye. Na hapa ndipo tunawaonesha kwamba Yesu akija duniani haji kubeba mtu ampeleke mbinguni. Yesu ana kazi ya kufanya. Mtu awaye yote asiwadanganye. Ehe.
Kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu,
mwana wa uharibifu,
yule mpingamizi,
yule mpigamizi,
ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
ajiinuaye juu ya nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu, ehe,
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe
ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe
kuketi katika hekalu la Mungu,
huyu Antichrist ataketi katika hekalu la Mungu,
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
atajionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Je, hamkumbuki ya kuwa nilipokuwapo pamoja nanyi naliwaambieni hayo?
Wakati naliwaambia hayo, ndiyo.
Na sasa lizuialo mwalijua.
Ehe. Saa hii kuna kitu kinazuia, kuna kizuizi kimezuia huyu Antichrist kutokea, na atatokea nchi ya Israeli. Na ni kiumbe, sio dola. Huyu atakuwa ni kiumbe, atakuwa na nguvu ya kufufua hata babu yako, na ni shetani mwenyewe, anaitwa Dajjal. Atazaliwa akiwa na jicho moja, na already amezaliwa, yuko ni kutokea tu, hajatokea, atatokelezea. Wakati wake ndio huu, anatengenezewa njia. Teremka chini.
Inazidi na kusema, maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi.
Ndio. Maana siri ya kuasi hivi sasa ndio nakuta saa hii huwezi kuuza wala kununua mpaka uko na nambari yake. Saa hii ukienda kwa nini, kuna kitu inaitwa PIN number, ama ukienda kwa supermarket utakuta ukichukua maji yanapitishwa pale mbele, chup, inaandika pesa yake. Bila hiyo trademark hiyo hauwezi kuuza wala kununua. Teremka chini.
Lakini huyo azuiaye sasa, hata atakapoondolewa,
Aha. Hapo hata atakapoondolewa,
hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi,
hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu
ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake.
mpe. Kumbe Yesu anakuja kumuua yule nini?
Dajjal.
Asi Dajjal. Kwa hivyo Yesu akija kuna kazi kwanza ya kuangamiza Dajjal, the Antichrist.
Yesu ana kazi anakuja kumalizia. Hakuji, unajua wengine wanasemaga Yesu akija kiama kitasimama wapi? Yesu atashukia. Unajua alipandia wapi? Alipandia katika nchi ya Syria inaitwa Damascus, na atarudia hapo hapo Damascus. Alipaa akiwa na malaika mmoja mkono wa kushoto na mwingine mkono wa kulia, akaenda mbinguni. Atachukia hapo. Syria saa hii ni nchi ya Kiislamu, kweli si kweli?
Hiyo ni kweli.
Na akirudi atakuta ndani ya msikiti anaongoza ibada ni imam, miongozi ni wajukuu wa Mtume Muhammadi, anaitwa Ahmad. Yule Ahmad atamuona Yesu, atamtabua, atajua huyu ni Nabii Isa, yeye ni imamu tu, sio mtume. Atataka kumpisha Yesu aongoze ibada ndani ya msikiti. Yesu atakataa, atamwambia ongoza, kwa sababu yeye ndiye imamu wa wakati huo. Yesu akimaliza kusali hivi ndio atatoka kwenda kukabiliana na Dajjal. Huyu Ibilisi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia hatoingia katika miji miwili mitakatifu, hatoingia Maka wala Madina. Hiyo ni miji imehifadhiwa. Wa hadha albaladil amin, mji wa amani, mji wa Maka, huko akanyangi huyo. So ndugu yangu, mambo ni mengi, tuna mengi ya kuelezea, lakini naomba kwa leo tukomee hapa kwa ajili ya wakati umetupa kisogo. Kesho tunaanza mkutano hapa asubuhi, tutakuwa hapa mpaka jioni.
Si ningekuuliza swali moja la mwisho.
Haya, uliza la mwisho basi.
Sasa katika dini ya Ukristo na katika dini ya Uislamu, naona katika dini ya Ukristo kuna ule mambo ya ubatizo, of which katika dini ya Ukristo kuna ile watu wanawekwa ndani ya maji na wengine wanapakwa maji hapa.
Ndio. Wanatumbukizwa ndani ya maji, Kuna ingine ya kumwagiliwa.
Sasa katika Uislamu kuna ile mambo ya ubatizo ama
Waislamu, katika Uislamu hatubatizwi kwa sababu sisi huwa tunajibatiza kila siku. Patia huyo mic. Hebu niangalilie African Bible nyuma chini ya neno ubatizo. Hapo una kazi lakini utapata tu.
Kuna mtu anauliza mbona Yesu alibatizwa?
Hiyo kazi kesho kuja nitafafanua. Ubatizo ni mada pana sana. Nitaelezea kwa upana. Tutaangalia kama kabatizwa ama hakubatizwa, na kama alibatizwa kwa nini kupatikane andiko amebatizwa na huku sisi tunasema hakubatizwa. So yote utaipata
African Bible.
Katika neno ubatizo.
Ubatizo iko katika aya au nyuma ya Biblia?
Amefika Mwirigi, harakisha. Na umuoneshage Hussein hizo sehemu.
Haya sawa.
Ndio.
Tuone.
Aha.
Ubatizo.
Hebu angalia, mimi nimesema hatubatizwi maana sisi hujibatiza. Aha.
Kidogo tu mwalimu, kidogo tu, kidogo tu.
Ndio.
Ubatizo, ubatizo, ubatizo.
Aha.
Gikuyu ubatizo.
Naam.
Siku mingi pia.
Harakisha, harakisha. Hapa kuna mtu amefanya kosa la jinai, atajipanga. Teremka chini. Anaenda njia barabara.
Ubatizo.
Ndio.
Kitenzi.
Ubatizo kitenzi.
Kubatiza kinamaanisha.
Ubatizo inamaanisha
kuchovya. Kwa kurudia rudia.
Ukichovya kitu ukirudia, hiyo ni ubatizo. Kwa mfano, mzee, wakati unachinja kuku, unatumbukizana kwa maji, unatoa. Unatumbukiza tena unatoa. Hiyo ni kama kubatiza kuku. Teremka chini.
Kuingiza ndani ya maji.
Kuingiza ndani ya maji.
Kuzamisha.
Kuzamisha.
Kusafisha.
Ukiosha sufuria, hiyo ni ubatizo. Unabatiza sufuria.
Kwa kuchovya au kuzamisha.
Ndio.
Kujiosha mwenyewe. Kuoga. Kulemewa.
Ndio.
Yohana Mbatizaji.
Mpe. Kumbe kuoga mwenyewe pia ni nini?
Ni kubatiza.
Sasa tunaogaga tunahitaji kubatizwa nini? Kwa hivyo hiyo upana wa mada ya ubatizo tutaiendelesha kesho Mungu akipenda.
Oh, mtakuja saa ngapi?
Kesho tunaanza saa 5 hapa.
Saa 5?
Tunaanza mapema kabisa.
Sawa, nitakuwa pamoja nanyi.
Kabisa, karibu sana.
Haya, rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim.
Amin.
Watub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanat wa fil akhirati hasanat wa qina adhaban nar.
Amin, amin. Amin.
Tunaomba Mwenyezi Mungu ajalie ndugu zetu wajue haki kuwa ni haki na wakaweza kufuata, wajue batili kuwa ni batili na wakaweza kuepuka.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu atufikishe katika mwezi wa Ramadhani salama na salimini na tukiwa na afya zetu.
Amin. Amin.
Tunamuomba Mwenyezi Mungu ajalie tuipate Ramadhani na tupate faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Amin.
Iwe ndio sababu yetu kufutiwa madhambi zetu.
Amin.
Na tunawaombea wagonjwa wetu walio majumbani, Mwenyezi Mungu awape shifa.
Amin.
Walio hospitalini awape shifa.
Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tupatane kesho Mungu akipenda. Nyinyi vijana wa Kiislamu tushike.